Mambo vipi mtazamaji, karibu sana kwenye exclusive interview nyingine tena. Leo niko na moja ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye tasnia ya UMC, utangazaji kwa maana TV shows na mambo mengine mengi pia ambayo yanaendelea hapa mjini. Anaitwa MC GARA B. Leo nimemtembelea hapa ofisini kwake. Blaza, inakuwaje?
Fresh, mambo vipi bro?
Kama kabisa.
Kama kawaida.
Bio yako imeshiba sana.
Ah.
Ina vitu vingi, MC, TV show kwa maana presenter na vitu vingine vingi pia, actor pia na nini. Unavimanage vipi hivi vitu vyote?
Ni kujipanga tu, kujipanga, kujua kabisa kwamba nina malengo ambayo natakiwa niyafanikishe. Kwa wakati mwingine, wakati unajaribu kutengeneza malengo yako, kuna fursa nyingine zinaibuka katikati. Kwa hiyo unatakiwa uzifix kwenye programu yako ili mwisho wa siku maisha yanatakiwa yaendelee. Kwa maana hiyo ni kujipanga tu na kuona kabisa kwamba hichi ambacho nakifanya kina tija na kinatakiwa kiondoke, tuondoke, mwisho wa siku maisha yaendelee.
Ni nyimbo namna gani hasa wewe ulivyoiona?
Ni nyimbo fulani hivi ambayo iko ni inspirational kind of song. Ni inspirational ambayo pia unaona the way ana struggle kwenda international. Unajua amefanya kazi na watu ambao ni international, kuna Ben, kuna BN pale na kuna jamaa Marekani jina silikumbuki.
Bob Shmurda.
Yes, you see, so anajaribu kwenda international na anapita na line zake vizuri pale. Sisi wa Tanzania tunamsikia vizuri, sisi ambao kidogo Kiingereza vipo vipo, anasikika vizuri. Ana pronounce maneno yake. Sijui kwa wenzetu kule ambao ndo wanakizungumza zaidi wanakuwa wanachukuliaje, lakini kwa sisi ambao tunazungumza Kiswahili, Kiingereza ni lugha yetu ya pili ya kujifunza, tunamsikiza vizuri na anaongea, anakuta line ambazo anazipita pale, anaongea vizuri sana, yani anaonyesha inspiration. So it's a kind of an inspiration song na nafikiri tumpatie support. Yeah, tumpatie support.
Kuna zile ambapo watu wanasema kwamba msanii Harmonize ametoka kuachia album juzi, mwaka jana ilikuwa ni mwezi wa 12. Januari inaanza pia tayari ameshaanza kutrack, ameshirikishwa na Marioo, tayari ngoma ishatoka na this time pia ameshaachia nyingine. Kwa msanii ni sawa hiyo?
Nafikiri I don't know how they, kwa sababu mimi najua the way the more wanavyotoka sasa hivi ninavyoona ni kwamba the more wanavyoachia ngoma na kule ndo namba zinazidi zinasoma, kwa sababu ukiangalia kweli kama ametoa ngoma kwa mfano ya Made It ameitoa jana, si ndio?
Yeah, yani six
Yeye ametoa jana usiku, kwa maana yeye hata masaa 24, yeye hajafikisha masaa 24.
hajafikisha.
I'm sure YouTube kuna namba ambazo zipo, ukienda Audiomack kuna namba ambazo zipo, si ndio?
Yeah.
Yes, I made it
By Harmonize.
by Harmonize. Hapa imetokea I made it ya Wanyamwezi, umeona sasa kuna Wanyamwezi wengi sana. You see, kwa hiyo ndani ya 17 hours, yeah, tayari ina 200,000, ni audio, si haba.
Sasa na mbili kweli.
Kwa hiyo I'm sure pia ni namba, so mimi nafikiri inaweza kawa labda kwa sisi walaji ikawa ni too much, sawa eh? Ikawa ni too much kwamba da Harmonize sasa yeah, unatu overdose easy.
Unatoka dozi.
Sometimes pia na unajua wakikaa kimya, wana wamekaa kimya. Wakitoa bumper to bumper na sisi pia tunakuwa hatuna shukrani wakati mwingine. Mimi nilimcheki darasa, nikamwambia mwanangu, hebu tupumzishe basi. Eh?
Mbona
Maana ile ametoa nini ile It's a holiday. Na kabla hapo kuna ngoma alitoa ilikuwa nyimbo gani ile? Yani zote zilikuwa zinaenda back to back, back to back. Alafu zote zinakuwa za moto.
Information.
Information, mwana katoa information, sasa hivi katoa na ile na Sarafina ya ufungulie mwaka.
Yes, mapozi.
So ametupiga back to back na ambayo mzee, hebu tupumzishe kidogo. So kwa sisi wasikilizaji tunawamisigi wakiwa wamepoa. Alafu wakirudi back to back na kwa bwana, this is too much. Lakini kwa wao pia najua na management zao wanakuwa wamekaa wanaona kabisa kwamba soko lao linatakiwa lifanye nini, wapate nini, kwa sababu mwisho wa siku nao ndo kazi yao na wanaifanya, hakuna kazi nyingine ambayo wanaifanya. Kwa hiyo kama namba zinasoma, na siku zote namba hazidanganyi bwana. Wanakwambia women lie, men lie, word lies, but number doesn't lie. Yes.
Unakiona kitu.
Kwa namba zinakuwa zinahesabika. So kama namba zinahesabika, nafikiri wafyatue tu. Wafyatue na so long as sasa issue inakuwa ni ku maintain. Ku maintain. Tatizo linapokuja kwamba watu sasa kusikia ukawa exhaust, wakawa so exhausted. Vipi
Unacheki vipi?
una maintain uendelee kuwepo kwenye sababu mwisho siku baadaye haya.
Vile vile bwana.
Lakini kama una hiyo courage, una hiyo kaliba ya kuwa maintain, basi do it man.
Inawezekana kwenye UMC kusiwe na ugumu sana, lakini maswali ambayo yatakuwepo kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi itakuwa ni kwenye TV shows na uactor. Kipi hapa ambacho kinakuia ugumu sana?
Vyote actually sio rahisi, sio rahisi kwa sababu vyote pia vinahitaji muda. Shout out kwa watu ambao wanafanya nao kazi pia waga wanajua kwamba nina very tight schedule, kwa maana hiyo mimi nakuwa na ratiba ambayo iko well programmed. Sawa, eh? Hata wewe mwenyewe kunicheki unaona kabisa kwamba nakwambia bwana leo nicheki labda baada after a week na vitu kama hivyo, lakini kutokana na ratiba zinavyokuwa, kwa hiyo waga napanga tu mimi na watu wangu kwamba time utapata hapa mpaka hapo, kwa nikipata hiyo time natakiwa nitumike kweli kweli. Natumika kweli kweli kwa ajili ya kutengeneza vitu ambavyo natakiwa viende, ili pia nipate time ya kufanya vitu vingine pia. Kwa hiyo kote kote sio rahisi hata kwenye MC, kwa sababu wakati mwingine MC sasa unajua ni is like throughout. Sawa, unaweza kukuta kwamba kila siku unatakiwa host, kila siku unatakiwa usiku na host, au wakati mwingine kwa hizi shughuli za mchana za maofisi za corporate hizi unatakiwa host pia, zikitokea huwezi kumwambia na shoot. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kazi, unajua. Kwa hiyo anakuwa ameingia kwa ratiba, alafu mwisho wa siku mzigo unatakiwa uondoke, si unajua? Yeah, so ratiba iko tight kiasi hicho, na tunamshukuru Mungu anatusimamia, anatupatia afya njema na tunatimiza majukumu yetu.
Wakati kuna mtu nilikuwa namuuliza nikamwambia leo nitakuwa na interview na MC Gara B, akanambia hebu jaribu kumuuliza ile swali. Ni nani hasa MC Gara B amemuinspire kwenye masuala mazima ya dressing, kwa maana ya kuvaa? Umekuwa ni mtu fulani umekuja una unique yako yani. Mtu akikuona hivyo anasema yule ni fulani. Ile umeitolea wapi ile?
Well, unajua siku hizi kuna mitandao, kwa hiyo unaangalia kuna vitu kama Pinterest, unaangalia trend ziko vipi kwenye mionekano, ukiwa kwenye kama kwenye occasions uvae vipi, na hiyo ina of course inachagiza kwenye muonekano wangu, na kuna watu wengi pia ambao nakuwa nawaangalia sana sana nje, kwa sababu wengi wanakuwa ndo wazuri kwenye kuweka vitu ambavyo ni trending kwenye mionekano na vitu vingine kama hivyo. Namwangalia sana mtu anaitwa Ebuka. Ebuka ni one of the very big hosts nchini Nigeria. Of course ni wa Afrika yule, kwa sababu ame host kama Big Brothers hapa misimu kadhaa kadhaa na anafanya vitu vingine vikubwa tu. Kwa hiyo ule ni role model wangu kuna upande wa muonekano, kiukweli namkubali sana Ebuka. Yeah, lakini pia nikienda kuna jamaa mwingine anaitwa IK alafu pamoja na nyingine za fashions nakuwa naangalia sana, na pengine ni kitu ambacho kimepelekea pia niwe na clothing line yangu, Got a Best Look, Got a Best Look, Got a Best Look ile yeah, inafanya vizuri, nashukuru sana.
Shara sana inafanya poa.
Got a Best Look ni clothing line yangu ambayo mbali na kunivalisha mimi, kwa sababu ndo nakuwa naleta idea kwamba nina muonekano huu, kwa hata wateja wanaokuja wengi wanakuwa like, bwana nataka kama hivi, nataka kama hivi, kwa inspiration na kuwepo.
Uliovaa siku ile.
Na wengine of course sio lazima waje Got a Best Look, wakienda kwenye sehemu nyingine kushona, wanaenda kabisa na image za Gara B, bwana kama hivi, lakini Gara B kutalipa mzigo umetolewa Got a Best Look, yeah.
Kama hii.